Nawiri mashabiki wenu.
Sisi tushazoea, hiyo ni kawaida yetu.
Kama vile yani hata mkishinda yani kawaida tu.
Ya, sisi bwana tunapiga mpira dakika 90 kwenye maiki, tushawaachia wazee wa klabu fulani waongee kwenye maiki. Yeah.
Mmewachia wazee wa timu gani?
Si wale makolo wizard, wale nguvu mbili, wazee wao waendelee kuongea kwenye mic, sisi tunakuja kuwajibu kwenye pitch. Yeah.
Kwani walichoongea kina mata sana kwa Young Africans?
Tusiwape headlines sana kwa sababu nilishawahi kusema kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati husika. Dabi imeanza kuwachanganya wazee, itakuja taratibu. Na wasichokielewa wanachokifanya ni athari kubwa sana kwa wachezaji, kwa sababu kunakuwa na majibizano ya pande mbili. Kwa mimi sitakuwapa headline kwa sababu wanachokiongea ni nonsense. Yeah.
Leo mmeshinda dhidi ya JKT Tanzania. Tuambie kwa upande wako ulikuwa mchezo wa namna gani?
Kwanza sijaelewa kocha wa JKT namna alivyokuja kuuendea mchezo dakika 30 za mwanzo. Tunamuona amekuja kuuendea mchezo akiwa analinda goli, wakati Young Africa muda huo bado anatafuta goli. Na kwanza nitoe credit hii, marefari wote wasikie. Nitoe credit kwa Arajiga. Tunaona goli la Pacome Zouzoua limetokana na advantage ambayo ilikuwa ni faulu, lakini kwa sababu Yanga alikuwa ana own mpira, Arajiga alitoa ni advantage. Hiyo ni somo kwa marefari wote. Kwa mimi sina doubt na uchezeshaji wa Arajiga, na always nasema quality inaamua jamani. Yeah.
Unaamini JKT walikuwa wanataka hata alama moja kwa sababu umesema walikuja kwa ajili ya kuzuia?
Kwa mimi niliwaelewa hivyo, lakini wakasahau Master Gamondi ukija kwa namna ya kukaba, yeye anatafuta kucheza kwenye open space. Na tunaona mchezo wa leo ulikuwa unatumika sana kwenye nafasi za viungo. Wings lines zilikuwa zimerelax, lakini katikati ndio mchezo ulikuwa unachezwa, ambao ni sehemu ambayo JKT walikuwa na katika eneo lao la viungo. JKT walikuwa wanaamini kwenye wings line pamoja na fullback zao. Fullback za JKT leo walikuwa kama playmakers. Tunamwona David Bryson amehusika sana kwenye nafasi nyingi za kuanzisha mashambulizi kuelekea langoni kwetu. Kwa mimi quality, narudi zaidi ni quality.
Kulikuwa na doubt ya kikosi cha Young Africans wakati kinatoka, baadhi ya nyota hawakuonekana uwanjani, wengine wakianzia sub.
Kwanza mimi sijakuwa na doubt yoyote siku ya leo kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji nilitamani kuwaona leo wakicheza. Wa kwanza ni Sure Boy kiungo Bamia, na mara zote akicheza, tena akicheza katika ardhi ya Lole leo tunasemea Chamazi, huwaga sina doubt naye, na tunamuona zaidi kilichoongezeka kwa Sure Boy ni umakini mara mbili. Kwa mimi sina doubt jamani leo ya
Chama anafunga na ana assist leo.
undefined player, hatuwezi kumwongelea kila siku. Walisema Chama amekuwa mzee, lakini mimi nawaambia Chama ni mzee wa free kick. Yeah.
Mzee wa free kick.
Yeah, alafu niwakumbushe kipindi cha pili Gamondi amekuja ku approach mchezo bila kuwa na striker. Sijui kama mmeliona. Leo tumejitusua, tumecheza na namba 10 wote watatu na tunaona bado backline za JKT zilikuwa zinapata shida. Yeah.
Vipi? Waliona goli? Mnyama ameshinda.
Siwezi kuongelea vitu ambavyo tukiongelea sasa wameamua kuongea wazee, watakuja kutuletea mizimu yao, itakuwa ni shida. Kwa hiyo kila mtu ashinde mechi zake kwa quality players aliokuwa nao.
Mnaelekea Arusha dhidi ya Coastal.
Yeah, na katika michezo ambao Yanga inatusumbua, hiyo ni kweli. Sio tu kwa Gamondi, hata kwa former coach wetu aliotoka Nabi, ni Coastal Union kuliko Simba. Yaani nasema Coastal wanatuonyeshaga ukinzani mkubwa sana kuliko Simba. Na tunaona kabisa jinsi ambavyo Gamondi ameapproach, naona amekuja kuapproach mchezo kwa kufocus next game. Tunaona kabisa Aucho katulia, Boka katulia, Yao Kouassi kacheza zidi dakika 30 mechi ya leo. Kwa hiyo kwa mimi nimemuelewa Master Gamondi, na tunaongelea Coastal sio Tanga. Tunaongelea Coastal ameenda Arusha na tunajua Arusha bwana. Yanga tunawatafuta kwa torch. Labda Young Zindo hapo Arusha wengi, lakini Yanga makamu ni kwa tabu sana tunawatafuta.
Mnatetea ubingwa mapema au bado mnaendelea kukusanya alama zenu?
Sisi tunaendelea kusanya alama zetu. Ubingwa nitakuja kukuambia baada ya kurudiana na wale Makolo Wizard.
Shukrani sana.
Asante.